Lakini unamiliki vipi? Si kila ukiamka, ukiota, ukafikiri na wewe uwe sehemu ya watu kuwa na silaha, basi unaweza ukaipata silaha. Zipo sifa za kupata silaha. Moja ya sifa muhimu ya kwanza ni kuwa na akili timamu, yaani mtu ambaye hawezi kuleta madhara anapomilikishwa silaha.
Mm.
Lakini pili, kuwa na sababu za msingi za kufanya wewe umiliki silaha. Una matishio gani? Una hatari gani? Una kitu gani ambacho ni cha ajabu cha kuweza kusababisha wewe uwe kwenye hatari ya kuweza kupewa mamlaka za kisheria za kumiliki silaha? Kwa hiyo ndio maana unaingia kwenye kamati za kata, za wilaya, wanakujadili kwa nini unataka silaha.
Mm. Hapo kwenye utimamu wa akili, kamanda, mara nyingi tunaangalia pia afya ya akili. Pengine kabla ya umiliki wa silaha, huyu mtu anaenda kuchekiwa afya yake ya akili.
Unajua si swala la kucheki tu afya ya akili.
Mm.
Unajua hata bila kumtumia daktari watu wanaweza kukujua. Mimi naweza nikapimwa ukakuta na akili timamu, akili yangu iko sawa, lakini jamii ikaniambia mimi siko sawa.
Mm.
Sijui kama unakubaliana na hilo.
Eh, kwamba huyu bwana akishapiga chupa mbili.
Kama swala ni kuipima akili, unaniuliza maswali, unanitesti, utakuta akili yangu iko sawa, lakini jamii ikaniambia mimi siko sawa. Kwa hiyo kipimo kikubwa zaidi si zile psychiatric examination report.
Mm, mm,
Watu wanakuangalia wanasema huyu pamoja na kwamba akili yake iko sawa, lakini hastahili kumiliki silaha kwa
Mm. Mm.
mm.
tabia, kwa mienendo.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta automatically unakuwa umetoka kwenye mistari ya kumilikishwa silaha.
Okay.
Ndugu.